Singejua.
Sikutaka kuabandon.
Mary, singejua.
Na sikuwa nataka mama akuwe na stress.
Lakini si ungeniambia.
Nafasi niweze kuhudumia mgonjwa.
Si ungeniambia. Ona mam.
Sikuwa nataka mama akuwe na stress.
Mi nimeyapitia, wewe unapitia, mama anapitia. Is it for sure? For real?
Sikuwa nataka kuwa overwhelm na kupatia mom stress.
We've not been communicating. There's nothing we've been doing.
Hebu tuondokee, tuondokee, hatutaki maneno zako.
There's nothing we've been doing.
Tuko na mtoto wa kushughulikia na masaa zimeenda.
After all that time,
Tumeshinda hapa tukikutafuta airport ukiwa na wanaume wengine huko. Uachane na mtoto yangu.
after all that time,
Hebu twendeni.
Ma'am, tafadhali. This is not the way you can solve things.
No. We can't.
Which things are we solving?
Mary, Mary.
Which things are we solving?
Hmm? Ma'am, tafadhali.
Which things are we solving? How?
Calm down. Just imagine, unaona ako na mimba.
I came down when this lady came into my house. Do you understand?
You see, she's pregnant.
What has he been doing for me?
You can't do this to me.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa huko?
No, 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 no.
Ulikuwa unanifanyia nini kama mama?
I'm really sorry.
Nimekuwa nikikutumia pesa,
Kusikia, sasa
I now have a
nimekuwa nikimtumia pesa, tumekuwa tukisave na yeye pesa.
Hebu songa, enda, enda, enda.
Please, ma'am.
We can't.
Ma'am, please.
I now have I have a family.
Leave my children alone.
Bro.
Yes, I have.
Leave my children alone.
Unasikiza bro. Udem tumegrow na huyu for this little time, tumegrow. Unaona I still have a new family.
Hello, wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli Mary amekapitia sana, ila naamini zaidi, tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu anasaidia na tunazidi kupambana kiundani zaidi tuweze kujua ni vipi vipi Mary atapata usaidizi kwa kiundani, na kuna mambo mengi sana daktari alikuwa amesema hata yazungumza mpaka ayaonyeshe kwenye hadharani, wewe pia uyaone. Na kando na hivyo daktari pia amekuwa ameshughulikia akina Ray na kila mtu ili mambo iwe vizuri. Kwa kweli tulikuja kurealize kuwa Mary mother-in-law wake si mtu ambaye alikuwa anamtakia mazuri, alikuwa anampeleka hivi na vile, na ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. Tunazidi kupambana zaidi tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa na mambo ni fresh zaidi, maana kusema kweli mimi nikiona mtu amesaidika, hiyo ni furaha yangu. Daktari, ama ni aje?
Pia mimi nichukue fursa hii kumrudishia Mwenyezi Mungu asanti, manake kwa kunipa uwezo wa kuweza kusaidia watu mbalimbali ambao wako na matatizo mbalimbali. Na leo hii nimeweza kuwaita kuweza kuendelea na hii kazi ya Mary, kuweza kuona kwamba ameweza kusaidika, na furaha yangu pia ni kuweza kuona kwamba amesaidika na ameweza kupata kila kitu cha kwake, na pia ameweza kurejelea maisha yake ya kawaida, manake kuna mambo mengi sana ambayo yako hayaendi vizuri, nataka niweze kuyalainisha ili wakati atakapotoka hapa akirudi pale Marekani mambo yake ikuwe imenyoka kabisa.
Wow, that's very nice, daktari. Ndio, so tunazidi kufuatilia ukaje?
Niko poa kabisa. Nashukuru Mungu kwa hii siku ya leo na nafurahia venye daktari amekuwa akinisaidia, namshukuru sana. Naomba Mungu aweze kumsaidia, aweze kuweka mambo into the open.
Wow.
Okay, bila kupoteza wakati, mimi ndio nimeweza kuwaambia kwamba muweze kuja hivi niweze kuendelea na hii kazi, maanake kuna mambo mengi sana ambayo yaendelee kwenye maisha ya Mary na familia yake. Kwa hivyo ningeomba mje mnifuate kidogo.
So daktari, ningeomba utuelezee kwanza kidogo tuweze kujua kiundani ni kitu gani ambacho labda unamaanisha ili tuweze kujua kabla.
Okay, kile kitu ambacho namaanisha ni kwamba hapa mahali ambapo tumesimama hapa, hii ndio najua hujawahi fika hapa. Hii shamba ni wewe ulinunua, ni kweli?
Ndio.
Ni wewe ulipeana pesa ikanunuliwa na uliweza kununulia dada yako, manake hakuwa hana watoto na hakuwa amepata mchumba. Kwa hivyo ukaona kuliko kukaa pale tu ukamtafutia sehemu ukamnunulia ili aje kwa hapa, ni kweli?
Kabisa. Nilimjengea since niliona ana watoto na anahangaika, ana source of income, nikaona na anasumbuana na madhe huko. So nikaona at least nimsettle hapa ndio aweze kujipanga na maisha yake iweze kuwa rahisi. Yeah.
Na umesema umeongelea madhe, nikasema nikwambie hili jambo. Unajua kwamba mama yako ni mgonjwa?
Eh, I'm aware. Amekuwa akisikia vibaya kidogo but tumeongea na yeye for some time. Yeah.
Hiyo sometime ambayo uliongea na ulikuwa unaarifiwa ni mgonjwa kivipi yani?
Haikukuwa kitu serious. Kulingana na venye walikuwa wananiambia ni just something mild tukiongea nao. Eh.
Hii familia kuna mambo mengi sana Lamonike ambayo yako kwenye familia ambapo inahitaji maombi mazito na ambapo inahitaji watu wenye familia wakuwe na imani kabisa. Manake hii nastaki kuweza kuongelea hapa sana tu, usiingie kwanza kwenye nyumba kwanza, simameni hapo kidogo mnipe nafasi.
Sawa daktari.
Pale kwa kona. Hapa kwa kona. Haya, enda nayo pale kwa gate. Tuliza maji. Haya, njoo. Imetosha. Unajua hii ni maji ambayo iliyoombewa, hufai kuitumia ukiharibu.
Oh, pole daktari.
Ah, hamna tatizo. Naelewa matatizo ambayo uko nayo mingi ndio unafinya kwa hasira, lakini usikuwe na shaka.
Daktari.
Mimi nataka kwanza niweze kuombea hapa, manake kila kitu ambacho naenda kukufunulia leo na vile vitu ambavyo naenda kujionea leo ni mambo mazito. Kwa hivyo nipe mkono wako. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako mchana wa leo nikisema nakemea mapepo na madhabahu yote ya kishetani ambayo ameweza kusimama katika boma hili.
Amen.
Nakemea nikivunjavunja mitego yote ya shetani ambayo inaweza kuwa imezunguka, ambayo imezunguka familia hii, ambayo imeweza kufunga Mary na familia yake wasiweze kusonga mbele, wasiweze kufunguliwa tena kwenye maisha.
Amen. Amen.
Nakemea yote nikivunja yale madhabahu ya giza ambayo imeweza kusimama mbele ya hii familia, na ivunja na iteketeza katika jina la Yesu. Pepo la ugonjwa ambalo limeweza kusimama kwenye hii boma na liteketeza katika jina la Yesu.
Amen.
Na naomba umpe Mary nguvu na uwezo na maarifa wa kuweza kuelewa yale mambo ambayo yanaenda kumuonyesha leo, na umpe ustahimili wa kuweza kustahimili mambo ambayo yanaenda kujionea leo, na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amen. Amen.
Amen, daktari.
Haya, twende nani? Jeni. Hodi. Habari ya wenyeji?
Poa.
Mko salama?
Ai, unaenda nini?
Michelle, sasa na venye nime na nini
Wewe unanisalimia hebu toka. Nini
Hapana,
mbaya?
umekujia?
hapana.
Wacha tuingie kwa nyumba tuongee.
Nini tafadhali?
Tunaongea nini? Unajua madhi amekuwa msiki for how long hapa?
Wacha tuingie
Ulikuja lini? Hebu gojea. Hizi makamera ni za, by the way, wewe ni nani?
Tafadhali. Tafadhali.
Hebu
Wewe ni nani?
Michelle, wacha tuingie at least kwa nyumba
naomba uweze kutulia.
Au ni nani umeniletea?
tuongee.
Hizi makamera ni za, hizi makamera ni
Wacha niweze.
Sikia, sikia, calm down, calm
za, umeniletea nini?
Hebu tulia kidogo,
Wait, wait.
down, calm down, calm down,
tulia kidogo, tulia kidogo.
Umewatoa wapi?
calm down, calm down.
Mary.
Ngoja, umewatoa wapi?
Sikia, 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 sikia.
Nisikize nini? Kwa nini
Tulia, tulia, hebu tulia kidogo.
Wacha tuingie kwa nyumba tuongee.
tuongee nini?
Tulia kidogo. Tulia, tulia, kila mtu tulia.
Mbona uko na hasira?
Makamera ni za?
Nauliza, mbona uko na tafadhali.
Ngoja, makamera ni za?
Hebu niweze kuuliza, hasira ni ya nini?
Hasira ni za? Huyu mshezi amekuwa wapi? Si tumetoka tumbo moja na wewe? Mamangu amekuwa mgonjwa, umekuwa wapi?
Michelle,
Kazi yako ni kukimbilia mwanaume, si ndio?
Michelle, sikiliza.
Huwezi kuja kusikia mama yako ni nini anasema.
Si unisikie hata unielewe.
Nikuelewe nini?
Nimekuwa msick, hii mimba yenye nilikuwa nayo imekuwa ikiniletea issues.
Unajua,
Eh?
Mimba ni ya? Mimi nilikuwa najua uko na mimba.
Nikavutwa job. Sikiliza, wacha
Michelle, Michelle
Sikatai.
tuingie kwa nyumba tuongee.
tafadhali.
Aha.
Eh?
hebu
Tafadhali Michelle, kaa mpole tafadhali. Sasa mbona uko nakuwa na hasira hivyo jamani? Si tusikize pia sisi.
Na si angekuwa amekuja at least before. Sasa amekuja na makamera. Sasa wewe ukitokezewa na makamera, si unaweza jua ni za nini?
okay, wacha mimi niweze kuambia. Mimi naitwa Daktari Namwanga na nafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na najua hapa kuna tatizo. Si kuna shida sasa hivi iko ama haiko?
Kuna shida iko.
Na sasa kama kuna shida, mbona watu ambao wamekuja kukusaidia unataka kuwaletea hasira?
But at least huyu ni sister yangu, sikatai, tumetoka tumbo moja. Lakini venye alitoka Amerika, baada ya kuja tusikizane madhi ni mgonjwa, amekuja na makamera, si ningejua aje?
Michelle, sikupenda kwangu. Sikupenda kwangu.
Nikupenda kwa shetani.
Sijakuwa nikisikia poa, Michelle.
Wapi?
Wacha tuongee.
Kwa hivyo hebu nikuulize,
Sungefunga masikio basi.
Wacha tuongee.
subiri kidogo sasa, hautaturuhusu tuingie kwenye nyumba?
Kwanza hebu kwanza arudi nje.
Hapana.
Nyumba ulinijengea sikatai, si ndio? Roho safi.
Eh.
Lakini hujui tuko na mambo zingine tunahitaji. Huyu ni madhe ni mgonjwa, ameishi huku kukohoa kohoa.
Na si nimekuwa nikiwa support Mary and
Sasa
Si basi tuende tumuone tafadhali.
Michelle.
Sawa, ingieni.
eh?
Michelle,
Kaa chini.
wacha mambo mingi.
Si mambo na mambo mingi, si hasira.
Wacha hasira.
We ni sis.
Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu.
Si ndio? Si we ni sis?
Yes. Eh, kabisa.
Tumelelewa pamoja, si ndio?
Yes, sikatai.
Love yetu ya kwanza ilienda wapi?
Sikatai. Na si nimekuwa nikiwa support.
Kutu support si enough.
Ni venye sikiliza.
Kutu support sio enough. Hebu kwanza venye umeingia, hata kwanza ungeenda uangalie madhe. Hata hujui amekuwa akielekea aje.
Ma'am, ma'am, ma'am. Ni nini?
Mama amekuwa msick. Utakai kujua mambo ya mama. Wewe unakuja tu kisle. Hata sisi tumekuwa tukislay.
Hebu msichana tulia kidogo.
Mbona Michelle, shida yako ni gani?
Ma'am.
Tafadhali. I know ni mgonjwa.
Mama amekuwa mgonjwa.
Ndio maana tumekuja hapa kukusaidia. Najua unakasirika sababu mtoto mama ni mgonjwa. Lakini tafadhali kaa mpole ili tuweze kusaidia. Unaona vile mama alivyo?
Shida hata sio nyinyi. Shida ni huyu dem.
Anajua madhe ni mgonjwa but hakujangi hata
Sasa
Sikupenda kwangu.
kumwangalia. Kutumiwa pesa.
Nikuulize, alianza kuwa mgonjwa daktari?
Unaona huyu
Acha
Eh?
ndio maana nataka niweze kumueleza polepole.
Sijakuwa nikisikia vizuri hata mimi.
Unaona huyu Mary amekuambia tangia tulipofika hapa, amekwambia hajakuwa akisikia vizuri. Mbona hujampa nafasi ama hujapeana nafasi aweze kusikia vile?
Ni ile aki nasikia ukijiita daktari.
Ma'am.
Lakini ni ile uchungu nimekuwa nayo.
Ma'am.
Imagine hata wewe si umelelewa? Si uko na mam?
Pole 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 ma'am.
Sasa najua si mama amekuwa mgonjwa kwa muda wa miezi 6.
Nimekuja. Nimekuja. Mimi
Yeah.
Utapona.
Mary amekuwa na mimba ya miezi 6. Mary, hebu subiri kuja hapa.
Utapona mami.
Unaona ile wakati ambapo ulishika mimba hivi, hiyo wakati tu ndio wakati mama alianza kugonjeka. Na hiyo mimba, hizo vitu ambavyo ilikuwa imesukumiwa, ilikuwa imeleta vifo kwa hii boma, kuhangaika, kutosaidika kwenye ndoa, ndiposa so, hauna ndoa sasa hivi. Uko kwenye ndoa?
Mimi siko ndoa na sina watoto.
Na unajua ni kwa nini?
Sijui ni kwa nini.
Na sasa tumekuja kukusaidia na unarusha hasira kwa nini?
Singejua unakuja kunisaidia.
Ile mimba ambayo ulikuwa umesukumiwa, dada yako alikuwa amesukumiwa mimba. Na alikuwa amesukumiwa vitu za kimajini, vitu za kimapepo, madhabahu ya kimapepo.
Na nimekuwa na uchungu sana.
Ndio imekuwa ikimhangaisha na ndio inahangaisha mpaka sasa hivi, ili aweze kuteseka, kuhangaika, na ndiposa imeweza kusababisha mpaka hana kazi sasa hivi.
Serious?
Nimehangaika sana by the way.
Na sasa ungenipigia simu uniambie.
Sasa unajua nilikuwa confused, nilikuwa overwhelmed na sikuwa nataka kuwasumbua, sikuwa nataka kuwasumbua.
Si uko na namba yangu Mary? Surely. Tumelelewa kutoka wadogo, si ungeniambia?
Sikuwa nataka kuongezea.
Ni nini tuwezi share? Si ulinijengea nyumba kama hii supu. Mama amepata place ya kukuja kuishi, nimwangalie, si ndio?
Ndio.
So ukikaa na huko ukiteseka, mambo mingi, si ungeniambia?
Unajua ni kwa nini hauna watoto sasa hivi, hauna bwana, hauna ndoa, maisha yako aendelee vizuri.
Mimi sijui. Mimi sijui yake.
Na mimi daktari na Mwanga niko hapa kukusaidia.
Nisaidie. Nisaidie.
Si hata wewe mwenyewe umeweza kuona mimi najua maisha yako, nimeweza kuangalia nikajua maisha yako kuna tatizo.
Sure. Sure, nisaidie. Na hata mama yangu apone.
Lamonike.
Yes, daktari.
Hii familia kuna matatizo mengi sana. Shida ya ndoa, shida ya magonjwa. Hata huyo mtoto ambaye alikuwa unaenda ungemzaa na afe tu, akufe tu. Na hata wewe ungeingia kwa ndoa, ungekuwa ukizaa watoto wanakufa tu. Kazi unapata zinaisha tu.
Si unaona, sikupenda kwangu.
Nisingejua.
Sikutaka kuabandon.
Mary, singejua.
Na sikuwa
Lakini si
Hebu nipe
nataka mama kuwe na stress.
ungeniambia.
nafasi niweze kuhudumia mgonjwa.
Si ungeniambia. Ona mama.
Sikuwa nataka mama kuwe na stress.
Mimi nimeyapitia, unapitia, mama anapitia. Is it for sure? For real?
Sikuwa nataka kuwa overwhelmed na kupatia mama stress.
Mimi nataka nimuombee, lakini nataka wale ambao walihusika wao hapa witness, washuhudie ile nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ako nayo na ile vile ambavyo mnaenda kufunguliwa. Nataka wawe hapa.
Aki kabisa.
Wanafaa wajionee.
Mary. Aki, si unaona life yangu venye imekuwa? Ona yako, ona mam.
Naona.
Mimi daktari naweza penda life yetu irudi tu normal, ikuwe tu sawa. Aki.
Nataka wale ambao walihusika kuweza kuharibia maisha wakuwe hapa, ndiposa naweza kuendelea na kazi.
Sure. Lazima, lazima mam. Utasikia poa.
Utapona mama.
Mama usijali, kwa
Mama, uko salama?
Niko hapa mama.
uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona.
Nitapona.
Mama, ni mimi mtoto wako Mary.
Mbona anaongea pole pole? Hana uwezo wa kuongea vizuri.
Ni msika, amekuwa for last 6 months amekuwa mgonjwa.
Na Mary hajakuja lakini si kupenda kwake. Si unaona daktari amesema?
Nimesikia sikupenda kwake na mimi sikuwa najua.
Pole pole mama. Utapona. Mambo yote itakuwa sawa.
Mama. Mama. Hana nguvu ya kuongea. Mama.
Hana, amekuwa tu kunywa tu maji.
Hakuna kitu kingine.
Anaitishanga tu maji. Hata kuenda choo ni shida, jua kuli. Mimi naishingi tu hapa na nini.
Mwache kuwa na wasiwasi. Ni kwa nini mbona mko na huzuni? Mko mna wasiwasi. Mimi mmeona mimi nikiwa na wasiwasi manake mimi najua hii kazi nitaiweza na mama ataamka na hata mtaamini. Hiyo pesa mlikuwa mnaharibia hospitali, sijui mkifanya nini mnapeleka pesa kwa hospitali, hiyo pesa itafanya mambo mengine.
Wow, that's so interesting.
Sure, naweza saidia.
So for now, daktari umesema hao ambao wamehusika lazima wakuwe hapa ndo utengeneze kila kitu. Na nashukuru sana kwa hilo na I'm really happy for that na I thank God for everything.
Ndio.
Tunaamini kabisa Mungu atatenda na let's wait and see what will happen for now. Bye bye till next time.